Ndio serikali imefika mahali, imefika mwisho ya wale wajangili, wale wakora kutawala, kufanya vile wanataka. Na ile mpangilio iko, wacha warukaruke, lakini wanajua mambo itakuwa ngumu. Hawatatawala vile walikuwa wakitawala. Serikali is very committed to ensure that these criminals, these are terrorists, which are making mass transfer of population, destruction of life and property. Wewe unavamia, unaua watu na unachukua mali yao na kwenda nayo. Na hiyo ujinga itakomeshwa na hii serikali, lazima itaisha. Na hapa Isiolo, hiyo buffer zone yetu hapa, mimi sitaki kusema, nilisema I would not want to talk vile sisi tutafanyia hawa wakora. Na maisha yao inaenda kuisha. Tutamaliza hawa ile mambo walikuwa wanafanya, mtakuja tu kusikia. Serikali iko na mpangilio mzuri na hatutaki kusema vile mpangilio serikali inataka. Ni kama unataka ukitangaza ni kama unaambia hao watu watoroke. Wacha wakae tu, wacha wakae. Na wenzetu ambao wako upande ya Samburu, hapana kubali kuinvite ati kwa sababu mtu ni anatoka kwa jamii yako unakubalia mhalifu aingie na anakuja ana destroy, analeta destruction na maisha inapotea ati kwa sababu anatoka kwa jamii yako. Mhalifu ni mhalifu, ni mhalifu. Hakuna jamii mhalifu jamii. Akiiba haibi kwa niaba ya jamii. Anatenda mambo yake maovu kwa niaba yake mwenyewe. Hii sio mambo vile ya zamani, watu wanakuja tunafanya operation siku moja, watu wahalifu wanakimbia, wanajificha, wanajua serikali itachoka inarudi, then wanakuja kufanya vile mambo yao itakuwa. Lazima wakati huu iko tofauti. Hiyo ndio nilikuwa nataka tu kusema ya kwamba wananchi wa Isiolo wajue serikali itasecure maisha yao na mali yao, na wakati ya mhalifu kutawala na kuangamiza watu, kuua na watashikwa, wakati yao imefika mwisho, imefika kikomo. Na ile mpangilio tuko nayo sitaki kusema vile tutafanya.